Mambo vipi mwana SnS? Karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Afya Chat, kipindi kinachozungumzia masuala mbalimbali ya afya, lengo likiwa kukupatia taarifa na dondoo muhimu zitakazo kufanya uweze kuishi maisha yenye amani na uweze kuishi maisha yenye afya bora na kuenjoy maisha yako kabisa. Kama kawaida utakuwa na mimi Dr. Hashimu Msami nikiwa na mwenzangu
Dr. Frank Mdiga.
Karibu sana katika mwendelezo mwingine wa kipindi chetu, na leo tuna mada nyingine mezani kwetu hapa, ambayo mada hii tutakuwa tukizungumzia umuhimu wa misuli katika mwili wa mwanadamu.
Ni kweli. Na misuli ni protini ambayo ipo kwenye mwili wa binadamu ambayo kila mwanadamu anayo, na inaanza kuundwa tangu tukiwa tuko tumboni, inakapozaliwa inakopo imeshaundwa tayari na inaendelea kuundwa kila siku.
Ya tumboni, ya
Sasa lakini mapinduzi makubwa sana ya kuundwa kwa misuli waga yanatokea wakati wa kubalehe.
kubalehe, puberty.
Unakuta sasa kwa wanaume wakifika muda wa kubalehe wanaanza kukua kwa haraka, wanaanza kupata misuli, wanaanza kupata hizo muscles kwa kiwango kikubwa sana.
Misuli,
Lakini inaonyesha pia misuli inafika peak kabisa juu kabisa kuundwa sana kwa misuli kuanzia miaka 30 mpaka miaka 35. Ndio kipindi hicho ambapo misuli inakuwa inaundwa sana kabisa sana na miaka 30 mpaka miaka 35.
35, ya sana,
Na inaonekana baada ya kufika miaka 35 pale na kuelekea juu, uundaji wa misuli unaanza kupungua, lakini pia misuli inakuwa inaanza kupotea pia.
ndio unapungua, Kupotea, ndio.
Na inaaminika kwamba kuanzia miaka 35 kuelekea juu mtu anakuwa anapoteza 3% mpaka 8% ya misuli yake kwa kila miaka 10.
8, ya kila mwongo mmoja,
Kwa labda kama sasa hivi misuli yako unao kiasi fulani, kila baada ya miaka 10 unakuwa unapoteza 3% mpaka 8%.
Miaka 10 unapoteza, ya
Kwa mpaka unafika uzeeni, maana wazee wengi wanakopo hawana misuli.
Inakuwaga hawana misuli, ya
Kwa hiyo sio kwamba hawana misuli wameweza kupoteza uzeeni, lakini kuanzia miaka 35 pale ndio unakuwa unapoteza misuli.
uzeeni, hapana. Unapoteza misuli. Na mtu anaweza kawa anajiuliza ni namna gani misuli inapotea. Kwanza kabisa ambacho kama ulivyosema, misuli ni protini. Yaani inatengenezwa kutokana na protini ambazo tunazila. Na mwili wa mwanadamu kama inavyofahamika huwa unatengeneza protini zake wenyewe. Lakini japokuwa unatengeneza protini wenyewe, ila kuna vitu kama mali, yani ambazo tunaweza tukasema ni kama malighafi ambazo zinahitajika ili kuweza kutengeneza hizo protini, ambavyo hizo ni ulaji wa vyakula vyenye protini. Kwa mfano nyama, samaki, hivi ni vyakula ambavyo vina protini. Kwa hiyo unapokula zile protini zinapoenda kuvunjwa vunjwa katika mfumo wa chakula, kuna baadhi zinafyonzwa ili kwenda kutengeneza protini zingine mwilini kwako. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo mtu anaweza akapoteza misuli ni kwa kutokula kiasi kinachotosha cha protini ama kutokupata kiasi cha protini kinachotosha kwenye mlo, ambavyo inavyoshauriwa kwa kila kilo moja ya mwanadamu ya mwili inatakiwa ipate gramu 2 za protini. Kwa hiyo kama una kilo 60 inatakiwa kila siku ule gramu 120 za protini.
Za protini ya.
Kwa hiyo chochote ambacho utakula tofauti na chini ya hapo kwa muda mrefu, misuli lazima itaanza kupungua, kwa sababu kiwango cha utengenezwaji kinategemea kiwango cha protini ambazo unafanyaje unakula.
Unakula.
Lakini njia nyingine ya kupoteza misuli ni kutokufanya mazoezi, ambayo tunaita sedentary lifestyle. Ambayo hii sedentary lifestyle ni yule, kuna mtu anakaa hata kutembea, anaweza akakaa siku nzima bila hata kutembea, akalala kitandani tu, na huyo mtu haumwi, ana shida yoyote, au anafanya kazi ya ofisini, labda anafika tu ofisini anakaa, saa 8 anaenda kula, anarudi tena anakaa. Kwa hiyo ukosefu ama upungufu wa mazoezi unafanya pia misuli inafanyaje, inachoka. Tuna theory ambayo inasema use and disuse, ndio unavyokitumia kitu ndivyo kinavyozidi kuwa bora. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu unavyofanyisha mazoezi ndivyo unavyozidi kutengeneza misuli. Kwa hiyo misuli ulionao usipoifanyisha mazoezi inazidi kufanyaje, kupotea, maana mwili unachukulia kwamba wewe hauifanyi nini, hauihitaji.
Na mazoezi yenyewe si ya mara nyingi ni yale ya resistance.
Ya mazoezi mazuri ya kujenga misuli ni resistance training. Wanavuta zile rubber bands zile, wengine wanaweza ukaenda gym, unanyanyua dumbbells, unanyanyua Vitu vizito, lakini pia hata mwili wako mwenyewe kuna mazoezi ya mwili wako wenyewe ambayo inaweza kukusaidia pia usipoteze misuli. Mfano kama push ups, kujivuta, yani miongoni mwa resistance training, kwa sababu mtu mwingine anaweza akamwambia sina uwezo wa kwenda gym, ila unaweza ukatumia hata dakika 5 tu ukapata kujenga misuli Lakini pia njia nyingine ambayo inafanya kupoteza misuli ni kuzeeka.
Kafanya push ups ya au kunyanyua.
Tunajua kuzeeka ni process ya kawaida kabisa. Kwa hiyo unavyokuwa unazeeka, misuli huwa inapotea, na ile sehemu ambayo ilikuwa ina misuli huwa inakaliwa na mafuta, ambayo ni process ambayo kwa kitaalamu tunaita sarcopenia. Ukifanya MRI utaona katikati ya misuli kunakuwa kuna weupe, ambao ule weupe unakuwa ni mafuta yale yanakuwa yamefanya nini, yamekaa mule. Kwa hiyo misuli ile inakuwa replaced na mafuta.
Mafuta.
Na hii ukiwa upotevu wa misuli ukiwa kijana unaweza usione hasara yoyote kwa sababu bado una nguvu. Lakini pale umri unavyozidi kwenda ndio unaanza kuona madhara ya hii misuli. Ndio maana sasa ndio hapa sasa tunapokuja sasa kuangalia sasa zipi faida za kuwa na misuli katika mwili wa mwanadamu.
Okay. Tukimchukua mtu mzima, si ndio, labda kuanzia miaka 40 kuelekea juu ambaye ana misuli, na mtu mzima mwingine kuanzia umri huo huo ambaye misuli yake imeshapotea kutokana na sababu ambazo tumezisema hapo juu.
Ndio. Ndio. Imepotea.
Mtu ambaye ana misuli atapata faida hizi hapa. Kwanza kabisa ana uwezo mkubwa kwanza wa kuboresha utimamu wa mwili wake.
Kwa mwili wake, yeah.
Kwa sababu tunafahamu misuli ndio inakopo ni ndo kama inaleta nguvu kwenye mwili.
Kwenye mwili, yeah.
Kwa hiyo misuli ikiwa iko stronger, ikiwa ina nguvu, automatic na mwili wako unakuwa una nguvu.
Kwa una nguvu.
Kwa hiyo ukimkuta mtu mwenye miaka labda 50 ambaye anafanya mazoezi, amejenga misuli, wengi wao wanakuwa wana nguvu. Maana ukimshangaa juzi watu wanakuwa wanashangaa, mbona Tom Cruise ana miaka 50 karibia kitu kwa kile anakimbia kama nini?
Una nguvu. Anakimbia, bado kama kijana.
Hiyo haitoki. Lakini ukija huku Afrika ukikuta mtu mwenye miaka 50, mtu ambaye afanye mazoezi, unamkuta tayari kachoka, amefanya.
Kachoka.
Kutokana wengi wetu hatujajizatiti sana kwenye kuweka misuli ambayo baadaye itatupa utimamu wa mwili huko mbeleni.
Katika kufanya mazoezi.
Kingine pia, mtu mwenye misuli anakopa na uwezo mkubwa sana wa kutumia nishati ya kwenye mwili wake, metabolism.
Mwili wake, yeah.
Kwa kila siku tuna tabia sisi ya kula vyakula ambavyo vinazidi vinakuwa vinahifadhiwa kwenye miili yetu.
Vinahifadhiwa mwilini
Sasa kwa mtu ambaye ana misuli, misuli ndio inaongoza kwa kutumia nishati kwenye miili yetu sisi. Kila kitu tunachokifanya tunatumia misuli, kuangalia, kusikia, sijui kunyanyua kitu chochote tunatumia misuli, kuongea.
Kusikia, yeah. Kuongea.
Kwa mtu ambaye anapokuwa na misuli mingi au mikubwa, nako anakuwa anatumia nishati kubwa. Kwa mwili wake kuhifadhi mafuta itakuwa kwa kiwango kidogo.
Kubwa kidogo.
Kwa hiyo mtu unde misuli, ukifika uzeeni kule unakuwa na misuli mingi inatumia nishati, utaepukana na baadhi pia ya magonjwa ambayo yanaweza yakaepukika pia.
Tumia nishati. Lakini njia nyingine pia ni kuboresha kutoka hapo hapo kwenye nani energy ya mwilini, kuboresha uratibu wa sukari pia mwilini, kwa sababu unakuwa utakapokuwa na misuli mingi pia inaweza kuratibu kuboresha uratibu wa sukari, kwa sababu misuli itakuwa inatumia ile energy. Kwa hiyo hata kiwango chako cha sukari ulichonacho kwenye damu kitakuwa katika level ya kawaida.
Level nzuri.
Lakini pia kuboresha mkao ama posture. Tuna wazee ambao unakuta amefika miaka 50 lakini anaanza kutembea kainama.
Kajibinya hivi kainama yani.
Kwa hiyo unapokuwa unafanya mazoezi, hata ubora wa mifupa mwilini kwako pamoja na joint hizi zinakawa katika hali nzuri. Kwa hiyo zinaweza kukusaidia. Ndio maana unaweza kuta ukiangalia labda wazee wale wa Kichina, unakuta mzee ana miaka 100 lakini bado anafanya shughuli kama kijana vile vile. Ni kwa sababu ya mazoezi ambao wanakuwa wanafanya nini, wanayafanya.
Na walikuwa wamefanya uchunguzi wakasema wakati unafanya mazoezi ya misuli, unapokuwa misuli inajivuta, zile tendons zinajivuta, tendons zako zimejishikiza kwenye misuli, kwenye mifupa.
Mifupa ndio.
Kwa hiyo ina stimulate uundwaji wa mifupa.
Mifupa.
Ndio maana ukichukua mfupa wa mcheza mpira ni tofauti kabisa na mtu ambaye hachezi mpira.
Tofauti ya cheza mpira.
Zile rafu ambazo anachezewa zile na kila kitu ni tofauti kabisa. Kwa sababu unafanya mazoezi mifupa yako inakuwa ni migumu. Na sababu kubwa kabisa ambayo inaongoza kusababisha fractures kwenye utu uzima ni osteoporosis.
Osteoporosis, ya.
Ukishafika utu uzima kule mifupa yako inapoteza density, inaanza kulika kiasi kwamba Guswa tu kidogo mguu unavunjika.
Inaanza kulika, ya. Kidogo mfupa. Mtu anaweza akajiteleza tu kidogo akavunjika.
Kavunjika. Ndio maana wengine wanasema imeshavunjika diski za mgongoni zinasumbua, mwingine anakuambia kiuno kinasumbua, mwingine anakuambia miguu inasumbua, mwingine hata ukamgusa kidogo tu mguu umevunjika.
Inasumbua.
Kwa sababu mifupa yao ilikopo sio strong, kwa sababu pia hawaku exercise pia misuli yao wakati wa ujanani.
Sio strong. Sasa nini ambacho tunaweza tukamshauri mtazamaji katika kuhakikisha anaboresha misuli yake? Cha kwanza kabisa ndo kama tulivyosema, kufanya mazoezi. Mazoezi ambayo tunasema haya resistance training. Fanya mazoezi ya kujivuta, kubeba vitu vizito, kubeba mwili wako au kujivuta na mwili wako, lakini pia ulaji wa protini ambacho ndicho kitu cha muhimu sana. Unaweza ukafanya hayo mazoezi, lakini kama kiwango cha protini unachokitumia ni kidogo, hauwezi kupata kile ambacho unakihitaji.
Utakomaa.
Lakini pia tunashauri kwa kuandaa uzee. Umeona? Kwa sababu ulivyo wewe leo ni matokeo ya miaka 10 ulivyokuwa unaishi nyuma. Kwa hiyo utakavyokuwa ukiwa mzee wa miaka 60 ni matokeo ya ulivyokuwa unaishi ukiwa kijana wa miaka 30. Umeona? Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kujiandaa na kuhakikisha unakuwa unafanya mazoezi at least hata mara moja mara mbili kwa wiki. Mazoezi haya strength training ambayo ndio yanakuwa yanasaidia katika kujenga misuli.
Misuli.
Lakini pia unapokuwa na misuli mingi pia huwa inasaidia ubora wa maisha. Ubora wa maisha pia hata afya ya ubongo inakuwa inaimarika.
Inaimarika kwa sababu unapokuwa na misuli mingi na mzunguko wako wa damu utakuwa ni mzuri sana, damu itaingia vizuri kwenye ubongo, kwa hata magonjwa yale ya uzeeni yale pia yatakuepuka ya.
Utakuwa mzuri, ya uzeeni pia yatapungua. Kwa hiyo hizo ndo faida ambazo ndugu mtazamaji unaweza ukazipata pale ambapo utakuwa umezingatia haya tuliyoyasema na kuhakikisha unafanya mazoezi na kuhakikisha unapata kiwango sahihi cha protini. Asante sana kwa kuwa na sisi katika muda wote huu. Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Tunaamini unajifunza mengi na unapata mengi zaidi. Asante.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.